Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Shahadatul haqq an la ma'budu siwa Allahu al-wahid al-qahhar alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah alladhi bu'itha liyutammima maqarima al-akhlaq fa idha huwa sayyidul jinni wal bashar imamul anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama man salla alayhi salatan sallallahu alayha biha ashar wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man da'a wa sanna bi sunnatihi ila yawmi yalqawna ad-dayan. Fa usikum awalan ayuha ibadullah wa nafsi bitaqwallah inna ta'atu aqwam. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na shukurani zilizo nyingi na kumsifu kwenye sifa ambazo zinamwenea Allah muumba wa kila chochote ambacho akili itakubali, ni wa pekee wala hana mshirika, aliyetujalia mwongozo wa nuru ya Kiislamu, dini ya haki. Kinyume na Uislamu ni upotevu. Tunazisukuma salamu za rambirambi na amani zizidi kuminika kwenye kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale ambao walimwamini katika familia yake. Kadhalika tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali juhudi ya maswahaba ambao wameshikamana bega kwa bega, sauti kwa sauti, wameilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimwengu mzima hawapatikana ambao hawajausikia Uislamu. Allah waridhie, na kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba tujalie tuwe na juhudi ambayo itatufaa katika kuhangaika kwetu na upuuzi na imani, lakini tupate ingalawa na ule utetezi mdogo ambao utatufaa siku ya Kiyama wakati tunakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tujisaidize pamba ya kutosha na pamba iliyo bora wa utukufu wa Islam ni uchamungu ambao utakufanya kuwa na mwisho mwema kwa yale ambayo umepata kuyasikia na kuyazingatia kwa min ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na suna zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambapo tumepatikana ndani ya Uislamu katika Ahlu Sunna wal Jamaa. Ndio wasia mkubwa ambao nitautoa. Alafu naomba watu wasichukui maamuma kwa Mtume wakalinganisha na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na zisichukuliwe sifa za Mtume zikalinganishwa na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo daraja za uchamungu ambazo zinaambatanua sifa tofauti, zimetukuka sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, alafu zikaja kuunga sifa za Mtume, alafu zikaja kuunga sifa za wanazuoni na Waislamu wenyewe wazingativu wakachangia kwa yale ambao hawatafanya kwa uzushi, wakabatika wakafanya kwa min ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, ndugu Waislamu waheshimiwa, nimependelea tuongee katika taratibu za udhu, kutawadha. Ni namna ipi Allah subhanahu wa ta'ala alihimiza waja wake katika maamrisho ya udhu.
Na Allah subhanahu wa ta'ala hajatawadha, bali amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mteule katika walimwengu kuja kuimarisha tabia za udhu, aimarishe udhu namna gani atajisafisha mwili mwanadamu ambaye anategemea kwenda kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume ametofautisha namna ya kuoga, namna ya kunawa na namna ya kutawadha, zikawa ni namna tofauti ambazo zimeachana. Watu wasidanganyiki na kunawa wakatawadha kumbi wananawa, wakanawa kumbi wanatawadha, alafu wakashindwa wakati ule wa ibada ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha ndani ya Qur'an. Baada a'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Barakallahu lana bilqur'ani alazim. Anaonesha Allah subhanahu wa ta'ala mfumo katika sheria za udhu baada ya kumlani shetani aliyelaaniwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, pindi utakusudia kuswali, anza uoshe viungo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amependekeza. Alafu Mtume akaweka katika manali na vitendo kwa kufundisha ili uwe sawa katika njia za ibada. Kwani anasema sallallahu alaihi wasallam, alwudhu miftahu sala, udhu ni ufunguo wa swala, wa salatu miftahu aljanna, na sala yenyewe imepatikana kuwa ni ufunguo wa aljanna. Pamoja na hiyo, ambaye hatapatikana kwenye mfumo wa udhu ambao tumeigizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukatawadha namna utakavyo, basi itakuja ni hasara juu yako na majuto kwenye maukifu alqiyama, uwanja utakapokuwa mkubwa, waliotangulia na wa mwisho wamesimamishwa, ukaulizwa uliyofanya, kama ni kwa kibri ukayafanya kwa ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala ameiacha milango mipana ya elimu, akawatuma wasielewa ili Uislamu sipatikani ni dini ya ujinga. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hakuna njia ya kupenya, mtukufu Muislam, ndugu yangu Muislam, kuwa tayari na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kisingishio hapa dunia wala siku ya kiyama, mpaka kwa wale ambao watafikiria. Na baadhi ya wengine walijisaidiza wakatia vurumai katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka watu wanalinganiwa wanakubeba kwenye madhahibu Nakwambia sisi ni madhehebu fulani, sisi ni madhehebu fulani. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni madhehebu ipi katika haya madhehebu? Ima wale madhehebu ndio walikuwa ummati Muhammad, lakini Mtume hajawa madhehebu ya aima, hajawa madhehebu au maimamu. Haina maana wewe kuambiwa haki alafu kachukulia eti mimi ni madhehebu fulani, madhehebu fulani, kama ni Sheikh Malik, kama ni nani, yote hao ni ummati Muhammad. Mwalimu wa udhu ni Mtume, alafu mwenye kuamrisha udhu ni Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wale wenye kufasiri ili yaeleweke ndio hawa maimamu ambao kila moja na kadiri awezavyo. Basi isionekane mtu atakuwa mbishi kwa dini akajisaidiza jina fulani katika hawa maimamu, atakuwa amepotea. Ndio maana nimependa hata na wenyewe tuwaulize katika kauli zao, aqwali al-a'immatu fi ittiba'i sunna wa tarki aqwalihim al-mukhalafatu laha. Wanasema yani katika mwanga, ili watu waweze kufanikisha katika zile nasaha za wale maimamu, wanasema ni njia moja tu ya kuifata suna za Mtume na kuigiza suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili waboreze na kuimarisha tabia za Mtume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vitendo, na kuacha yale ambao watakuwa wameongea maimamu wakati atakutanika yako kinyume na kauli za Mtume na kauli za Allah tabaraka wa taala. Mfano wa kwanza, tunaye Imamu Abu Hanifa rahimahullah, kama alivyoongea hadithi, anasema idha sahha alhadithi fahuwa madhhabi, katika juhudi ambayo nimeitumia kuiga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwapo taikuta kauli nimeiongea ikaambatana na sunna na Qur'ani, basi huo ni msimamo wangu. La yahilu li ahadi an ya'khudha biqawlina ma lam ya'lam min aina akhadna, hairuhusiki kwa yeyote asimame tu aanze kujadili alafu ajisaidize kauli zetu, na wakati ajui ni juhudi ipi ambayo tumeitumia ili tufikie kwenye malengo. Hairuhusiki, na walitia marufuku katika watu ambao watajisaidiza madhhabu. Imam Malik bin Anas rahimahullah na yeye kadhalika akaongea akasema, innama ana basharu akhta wa asibu fandhuru fi ra'yi fakulu ma wafaka alkitabi wa sunna fakhudhuhu wa kullu ma lam yuwafiku alkitabi wa sunna fatrukuhu. Hawa ni maimamu alhamdulillah waliokuwa na uchamungu, waliofikiria kama kiyama kipo atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa na hofu ya kuwa wataongeza ima wakapunguza, wakachelea kwetu sisi wa nyuma, ambapo tutakuja na ukaidi mwingi kabisa mno. Alafu wakasema msijisaidizi kauli zetu na juhudi zetu, jisaidizeni kauli za Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuwe kando. Kama alivyoongea hapa, anasema hakika sisi ni binadamu viumbe kama nyinyi, hatujafunuliwa wahi, bado tunakosea na tunapatia katika juhudi. Alafu angalia katika yale niliyoyaongea, kila ambalo litaambatana na Qur'ani na suna za Mtume zikawafikiana na Mungu na mtume wake, basi ayo kuwa sawa nayo yafanyie matumizi. Na chochote kile ambacho takutana kimekhalifu Qur'ani, kikawa mbali na aya, kikawa mbali na suna za Mtume, epuka, epuka, niachie hicho ni changu, ni hasara yangu, sio kwako. Sasa ina maana watu wakiongea hoja zikipotea wanakuambia sijui Imam Maliki, sijui Imam Hanbali, sijui Hanafi aliongea. Kuchenga tu, tafikiri wanachenga mpira, sio katika dini ya Uislamu na sio mfumo na sio adabu ya mwanachuoni. Hapana, hiyo ni adabu ya wale ambao wanajiita kuwa tu ni maulama, lakini hawajaelimika na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawajui, hawajaelewa Waislamu. Alafu tunakuja na Shafi'i rahimahullah, naye ni Imamu minal aimma, katika wale maimamu wane, anasema idha wajadtum fi kitabi khilafun sunna, idha wajadtum fi kitabi khilafu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqulu bisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wad'u ma qultu, wa fi riwaya fattabi'uha wala taltafitu ila qawli ahadan. Sikia wasia ambao Imam Shafi, imamu ambaye alijua kuwa watu labda wanaweza kakorofeshana wakajisaidiza juhudi zao, na wenyewe wanategemea kwa Allah na Mtume, wanahusia wale wenye kuleta ubishi baada ya kukosa namna ya kujitahidi, wanarudi katika murajaati ndani ya vitabu, wakawa wanajisaidiza majina ya mashekh, wamekataa. Anasema Imam Malik, iwapo utaikuta hadithi yoyote katika kitabu changu ima maongezi yamekhalifu Mtume, yaache, alafu chukua kwa Mtume ambalo litakuwa sahihi ndio ulitumie, yangu yatupilie mbali na epuka kabisa, wala usigeukie ukakumbuka kama Imam Malik aliwahi kuongea dini, acha. Sasa nakarudi kwa ile kauli ya kwanza, idha saha alhadithi fa huwa madhhabi, iwapo juhudi yangu itaambatana na Mtume basi na mimi ndio maukifu yangu hayo. Imamu wa mwisho Ahmad bin Hanbal rahimahullah naye akaongea hivyo hivyo, anasema la tuqalliduni wala tuqallidu Malikan wala Shafi' wala Auza'in wala Thawri wakhudhu min haythu akhadhu. Hiyo ni kauli ya kwanza ya Imam Hanbal. Alafu kauli ya pili akasema man radda hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahuwa ala shafa halaka. Subhanallah. Anasema Imam Hanbal kwa kusikitishwa sana na wale ambao watatia mijadala kuliko kuongea Mtume, wakaanza kuongea wa maimamu. Anasema msituigi nyinyi mkatufata, wala msimwigi Maliki wala msimwigi Shafii wala wale al-Awazi Auza wala Thauri, hapana, bali khudhu min haythu akhadhu, chukueni na jitahidini kama walivyojitahidi hawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anza usumbue fahamu yako ndio ongee shekhe, sio ongee tu alafu anze kutoa mifano ya maimamu. Hapana, wamekatalia. Alafu kauli ya pili wakasema atakayepinga hadithi ya Mtume kupitia kauli za hawa maimamu atakuwa amefungua mlango wa mashaka na ndio ameangamia kabisa, kuangamia kuliko kukubwa. Ndio nasaha ambao wametoa wanachuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaimarisha na akawapa mfano wa kuiongea dini kimapenzi na kiamini, kama tulivyosoma aya katika sura ya 5, Suratu Maida, kwenye aya 6 Allah subhanahu wa ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi waja wangu, pindi mtakaposimama mmekusudia kwenda kwenye swala, anzeni twahara, na twahara yenyewe na mfumo wake, na mfumo wa twahara wa udhu huyu ni khasatan ala almuslimin almuttaqin alkhashiina lillah, ambao wamekuwa sawa kwenye mfumo wa dini, wakaanza kumtii Allah tabaraka wa taala, wakamsikiza Mtume kimakini, wakasimama sawa sawa. Iwapo mtakusudia sa swala, mnataka kumwabudia Allah subhanahu wa taala, basi piteni kwenye bafu, anzeni mkoshe nyuso zenu, mikono yenu, alafu pangusheni vichwa vyenu, osheni miguu yenu mpaka kwenye kongo za miguu, ima kwenye fundo za miguu. Qur'ani ikawa imemalizia. Haitoshi tu Waislamu, tukibaki kwa aya hivyo, hautajua uanze mguu wa kulia wa kusoto, hautajua uanze mguu wa kusoto umalizie mguu wa kulia, mpaka mfasiri wa Qur'ani ambaye alipewa heshima na Allah subhanahu wa ta'ala, tumheshimu, In tuti'uhu tahtadu, katika aya 54 sura 24 sura Nur, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza kwa mtume, iwapo tutamtii mtume sallallahu alaihi wasallama tukamsadikisha, basi tumeongokewa. Lakini hatuongokee kwa nini Waislamu? Mwarabu anataka ajihisi, sijui shehe anatoka kule amekurupuka shule anataka yeye ndio ajisikie au nafasi ya mtume, sijui tajiri anataka yeye ndio aikae nafasi ya mtume na Qur'ani, na mjinga anataka ndio asimame nafasi ya Qur'ani. Alafu watetezi wa Qur'ani wako wapi? Na uchamungu utapatikana wakati gani? Wakati Qur'ani haijaimarishwa na suna za mtume. Ndio mtume akaacha utaratibu wa udhu wazi. Ndio naomba kila mmoja wetu aangalie namna ya kutawadha, sio kukurupuka tu alafu ukafanya unavyotaka Kinyarwanda au Kirundi ma Kitanzania ama Kikenya ama Kiarabu. Mila na dini tofauti, mpaka tuwe sawa sawa na dini ndio tafaulu. Sasa mtume alipofasiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza ili umma ujisalimishe na hasara za dunia, ili wapate kuwa sambamba na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akafungua mlango wazi tena mkubwa kuonesha taratibu za udhu. Tutamtii, alhamdulillah tumeongokewa. Utakuja na mila ya kikwenu, umeharibikiwa shekhe, utaharibikiwa shekhe, hasara zitakuandama. Tunaombwa tuwe sawa na kila mmoja awe mwepesi, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua, Allahumma a'udhu bika minal kibri, najikinga kwako tabaraka wa taala na kibri, hakika kibri sio vazi lako. Anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sa'id bin Zaid qala, huyu Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi. Mtume anaanza na la nahi, herufi ya kukataa na kuzuia mutlaqan. Hana udhu Mwarabu, hana udhu mweusi, hana udhu mzungu ambaye atakusudia udhu, ima kiutajiri, kimabavu, eti sijui askari ama sio nini, chochote kile ambacho utajivunia ukaruka kinyume na matakwa ya mtume, tayari umeharibikiwa. Anasema hana udhu ambaye atakusudia kutawadha asisemi bismillahi kwa kuyatia maji kwenye viganja vya mikono yake akatawadha tu akanawa, huyo sio udhu. Na udhu naanzwa na nia, alafu ndio unakwenda kwenye kifaa chako cha maji, alafu kitia maji kwenye mikono yako ndio unasema bismillahi. Hadithi imepatikana katika kitabu cha Tirmidhi, rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mfumo wa udhu wa Islam aliacha njia ya udhu. Tunapata namna nne za udhu, namna ya kutawadha. Tunakuja mara nne kwa kutawadha, na kila mfano unabaki kwenye njia yake, ili utofautishe kuwa niko ndani ya udhu natawadha, ima sijaanza kutawadha na nawa tu, ikaonekana uko katika sababu zako. Lakini ukiingia kwenye mfumo wa udhu unataka kwenda kuswali, naam, namna ni nne, hakuna tano na sio tatu, ni nne. Mfumo wa kwanza ni Qur'an, kwenye aya ambayo tumeisoma Islam, ambayo inaonesha audhu billahi minash shaitani rajim, ni viungo vipi ambavyo tutaanza kutawadha katika mfumo wa Qur'an. Kuna kutawadha mara moja kupitia Qur'an, na kuna kutawadha mara moja mara moja kupitia Qur'ani na Sunna, na kuna kutawadha mara mbili mara mbili Sunna na faradh, na kuna kutawadha mara nne mara tatu mara tatu kupitia Sunna na faradh. Hizi namna ndio tunakuja tuziangalie sawa sawa, na tunaomba tuwe makini. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha wazi njia ya kwanza ikabaki ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, osheni nyuso zenu, osheni mikono yenu, alafu pangusheni vichwa vyenu na osheni miguu yenu. Imebaki bila tafasiri. Mwalimu akaja kufasiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iwapo utatawadha Katika suna na faradh mara moja mara moja, kama inavyopatikana katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala tawadda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marratan marratan, rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hii ni hadithi ambayo inavyo vitabu vya kuitafutia ili uweze kuwa sawasawa kwenye elimu. Abdullah ibn Abbas anashikwa kwenye kichwa na Mtume. Mtume anamsomea dua, anasema Allahumma faqihu fi din, Allahumma faqihu fi din, Allah akufunulie uwe na ufasaha wa dini. Yewe Abdullah ibn Abbas alikuwa mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa babake mdogo Abbas. Alafu Abdullah ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha katika udhu mara moja moja moja, suna na faradh. Anakosha viganja vya mikono, anatia maji, anasukutua mdomo wake, anatia maji kwenye pua lake, anatoa maji, anayarudisha, alafu anaosha uso wake. Uso wa binadamu sio kama kawaida tu ya kunawa kama wanavyonawa baadhi, wanaonekana wametawadha na wanaharibikiwa. Uso una mahala ambapo unaanzia. Uso unaanzia hapa mwanzo wa nywele juu ya sijida hapa, alafu uso unaishia hapa kwenye koo, alafu kwenye upana unaanzia hapa kwenye pembe la sikio mwanzoni huku, na uso unaishia huku kwenye pembe la sikio la kusoto. Huyu wote ni uso. Alafu huku ukiwa bado hakuna nywele na penyewe ni uso, unaombwa kutawadha uso wako, unaeneza viganja uso mzima, na hao wenye mandevu wanaingiza vidole ndani ya mandevu ili mwili mzima wa uso upate kuroa, mwili mzima uroane. Waislamu, ndio kutawaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza kuja kwenye mkono wa kulia, ambapo Qur'ani imesema ila almarafiq, kwenye konongo, kosha mkono wako mara moja mpaka maji ukiyavusha huku, ndio utakuwa umekamilisha suna na fardhi. Ukimaliza tena unahamia mkono wa kusoto. Ukimaliza unakipangusha kichwa chako mara moja na masikio tayari, mara moja kwenye masikio na kichwa. Yani ni viganja vinagawanyika mara tatu. Kuna kutia maji hapa, unaeneza viganja, alafu ukishamaliza maji unayaacha. Sio kuroanisha kichwa, hapana. Si huu ni udhu wa Kiswahili Waislamu. Udhu wa Kiislamu ni kuyashika maji tu, ukaroanisha mikono ukayaacha, hata kunguta vidole hamna, sio dhambi na sio aibu, bali ni dini kuviacha vidole, maji yakawa yamemwaika, alafu ukaanzia hapa sehemu ya kwanza hapa ndani ya viganja ndio pakaja pakaoshwa huku upande, alafu hivi vidole vitatu na hivi vitatu ndio vikarudi huku kati mpaka huku mwanzo, alafu hivi vidole viwili vilivyobaki, hivi vidole vinaingia huku, alafu hivi vidole gumba ndio vinabaki, unakosha nje na ndani mara moja, si mara tatu. Waislamu, Mtume haikusadikika kwa Mtume ya kuwa alikosha ima alipangusha kichwa chake mara tatu, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni namna ya pili ya kutawadha. Alafu namna ya tatu ya kutawadha ni hadithi ambayo tunaipata kwa Abdurrahman Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam tawaddaa marratayn marratayn. Hadithi ya kwanza inapatikana katika Sahih Ahmad, inapatikana kitabu cha Bukhari, inapatikana kitabu cha Muslim, inapatikana kitabu cha Abu Daud, inapatikana kitabu cha Nasai, inapatikana katika kitabu cha Tirmidhi, na wa mwisho ni Ibn Majah. Allah awaridhie kwa juhudi ambao wameifanya ili waimarishe mfumo gani tutautumia tusije kuaibika na kuwa na mfadhaiko siku ya Kiyama. Waislamu, imebaki kazi ni kwako kwa yale ambayo utaona yanafaa.
Alafu hadithi ya pili ni Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam tawaddaa marratayn marratayn, rawahu Ahmad wal Bukhari. Anasema Abdullah ibn Zaid, ridha za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe naye, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha mara mbili mara mbili kila kiungo. Ameanza kwenye viganja mara mbili. Nikusema hapo ukianza mara moja na kikanyagio cha mpaka kikanyagio cha kusoto utakitawadha mara mbili. Ikiwa utaanza huku mara moja mpaka mguu wa kushoto mara moja. Ikiwa huku ni mara mbili mpaka mguu wa kushoto mara mbili. Ikiwa hapa ni mara tatu mpaka mguu wa kushoto ni mara tatu. Kila kiungo utakikadiria kama ulivyoanza. Ndio taratibu za udhu wa Islam. Sio ubishi wa Kiswahili tu, hapana. Sio ubishi wa Kiswahili wa Islam. Watu watabishiana sana, lakini dini ipo pale. Ndio anasema alimuona Mtume anatawadha mara mbili mara mbili, anasukutua mdomo mara mbili, anatia maji ndani ya pua mara mbili, anaosha uso wake mara mbili, anaosha mkono wa kulia mara mbili, anaongeza mkono wa kushoto mara mbili, anapangusha kichwa na masikio mara moja, anaosha mguu wa kulia, yani mpaka kwenye fundo za mguu huku Waislamu, yani kwenye fundo za mguu ni hapa. Alafu katika sunna ni kuosha mguu mzima, hata maji yakifika huku mpaka huku kwenye paja, lakini maji yakapita pita yakaenea mguu mzima. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anaimarisha adabu za udhu. Hadithi ya pili ambayo inapatikana katika kitabu cha Ahmad na ndani ya kitabu cha Bukhari rahimahumullah. Hadithi ya mwisho inakuja kutuonyesha fungo la nne namna kutawadha. Kwanza Qur'ani, alafu pili Sunna na Qur'ani, tatu Sunna na Qur'ani mara mbili mara mbili, alafu tatu ya nne inakuja tena Sunna na Qur'ani kutawadha mara tatu mara tatu. Sikieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Amru ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala jaa arabiyyu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yas'aluhu 'anil wudu'i fa'arahu thalatha wa qala hadha al-wudu'u faman zada ala hadha faqad asaa wa ta'adda wa zalama. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Majah. Hapa ndio tunamaliza na hizi hadithi za Mtume za kuonesha ni namna ngapi ambazo tumerusika kutawadhia ndani ili tuwe na ule udhu wa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo umeanza kumlani shetani, alafu kashika maji yako ukasema bismillah, kwa jina la Allah naanza udhu, na sio uongee ndani ya udhu wako, hapana, wala utawaze na huku mwingine anatawadha, mnarushiana maji, yani uchafu wa huyo anakurushia na uchafu wako unamrushia, alafu na swali huko na uchafu wa huyo na umebeba uchafu wako, hapana. Katika taratibu ya udhu tawadha umetulia na haujarushiana na haujarushiwa, ajili usirushi uchafu ima ukarushiwa uchafu. Ndio taratibu ya udhu hiyo. Amri ibn Shuaib anaongea katika hadithi ambayo imekuja na urefu wa mapokezi, anasema alipata kuja mmoja katika mabedui, alikuja mmoja mbedui wa Kiarabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamhoji kuhusu kutawadha tu peke yake. Yani mtu ametembea masafa ajili ya kutawadha, wewe unaikaa tu unaongea yako, unacheza bao, unaangalia filamu, unaingia kwenye mpira, unakuja unanawa, alafu unaingia msikitini tumesali. Ndio maana watu wanasali mara nyingi unakutana matatizo mengi, hawajatawadha, sijui wamesumbuka sana, wanasali sala haziwasaidii chochote. Kwa nini? Hawajaingia nyumba za Allah na ule usafi ambao umetakikana waingie nao. Alafu anasema huyu mbedui amekuja na muuliza Mtume kuhusu udhu, Mtume akamuonesha kuwa kutawadha kwa Muislamu ni mara tatu tatu. Wakala, alafu Mtume akasema, anamwambia yule Mwarabu, hadha ludhu, iwapo utatawadha namna hii basi utakuwa umepatia udhu kabisa.
Alafu akamuonesha tahadhari, na we Muislamu jitahadhari na hii kauli, kuwa makini. Anachokichukia Mtume bimaana Allah subhanahu wa ta'ala amekichukia, na wanachoni wamechukia, na wacha Mungu wamechukia. Lakini watakaopenda kila ambacho kimemchukiza Mtume, bila shaka watakuwa wamechukilika hata mbinguni Waislamu, na hakuna ujanja. Mtume akamuonesha vitu vitatu, akamwambia jitahadhari na haya ambayo nakwenda kuongelea wewe bedui. Akamuonesha mara kwanza, faman zada ala thalatha, atakayezidisha mara tatu, akaosha mguu wake mara nne, ima akaosha mguu wake mara 10, fakad asaa, atakuwa amekosea. Moja. Pili, wataada, atakuwa amevuka na ameruka mipaka ya dini na mipaka ya udhu, kinyume kabisa na Qur'an na Sunna za Mtume. Tatu, wadhalama, atakuwa huyo ni dhalimu ambaye hajui sheria za kutawadha na hajui kwa nini anatawadha na nani ameamrisha kutawadha na nani aliyefasiri kutawadha. Yaani wewe unaonekana tu umekuja tu umekurupuka, unaingia tu unanawe tunafuata kumbo sijui wanasali. Ndio maana wengi hata wamekutana na hasara nyingi ajili ya kiburi Waislamu. Hii hadithi inapatikana katika Sahihi Ahmad, katika kitabu cha Nasai na kitabu cha Ibn Majah. Yaani kurudia kwenye hadithi na tumalize mada yetu, ni hapa ambapo tumeongea kutia maji kichwani na kwenye masikio. Ipo hadithi sahihi ambayo Mtume aliongea? Naam, ipo, ipo wazee, ipo katika mlango wa udhu. Alafu tunakuja kuonesha baada ya udhu nini kinatakikana. Hadithi ya Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhuma fi sifati alwudu'i qala Amri ibn al-Amri Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhuma fi sifati alwudu'i, katika sifa ya kutawadha. Madha yaqul, anasema thumma masaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bira'sihi, alafu nikamwona Mtume sallallahu alayhi wasallama anakipangusha kichwa chake. Wa adkhala bi asba'aihi sababataini fi udhnaihi, akaviingiza vidole vyake kwenye masikio yake, ima ndani ya masikio na vidole gumba vikabaki nje ya masikio. Wa masaha biibhamaihima ala dhahiri udhunaihi, alafu ndio akaanza kupangusha masikio yake ndani na nje ya masikio. Yaani hivi imepangusha ndani na hivi imepangusha nje ya masikio. Ndio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui ubishi gani utakusaidia. Alafu na siku ya kaburi utakapoingizwa kaburini ubishi wako kusaidie, na siku ya kiyama sijui kibri gani kitakutoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hadithi ambayo imepatikana katika Rawahu Abu Daudi, kitabu cha Abu Daudi, Rawahu Nasai katika kitabu cha Nasai, na wasahau Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima akaisahihisha hadithi ya Mtume na kuiweka sawa ili watu waone mfumo wa kutawadha. Hakutawadha kichwa mara tatu ni uzushi kwa Mtume, tumemzulia Waislamu. Atakayefanya amemzulia Mtume, hajafanya. Na mwalimu kwako na kwangu ni Mtume, ndio mwalimu wa wale maimamu, na wale maimamu wakawa walimu wa mashehe, mashehe mpaka hao ambao tunao mpaka kiama kitateremka, wanachukua kwa Allah na kwa Mtume, ndio tunapata dini. Lakini ukichukua tu eti unafungua ubishi, unaanza kuongelea sijui katika wale maimatul mu'minina fil Islam, wale maimamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio wale tu, hapana sijui nini, ni ukaushi mtupu, ni ukaushi mtupu. Na sio kuzoa maji ufungue nywele alafu uanze kushindilia maji kwenye kichwa, alafu kimaliza kutawadha inakuwa ni kama jasho ambalo linakutiririka, maji yanakuwa yanateremkia huku na huku na huku mpaka shati inaroa, sijui shati huku mbele imeroa, unatembea utafikiri wewe mchafu mchafu. Ama kuchukua mswaki huko msikitini, istau istau msikitini, sio taratibu na sio udhu na sio imani, ni ujinga mtupu. Chukua mswaki wako, nenda pale mahala pa udhu, Tumia mswaki wako, ukimaliza kuja ingie msikitini, sawa. Laula an ashuka la umati la amartum bisiwaki makuli swala, ndio Mtume ameongea, lakini sio kuingia msikitini ama ndani ya gari kwach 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 kwach. Ah, sio dini, sio dini hiyo. Naam, kumaliza sasa, watukufu wa Islam, na nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka katika maongezi, na kila atakayeona yamfae kwa kadiri ambayo atatosheka nayo, ila tu hamruhusi kutoa picha ovyo. Atakayetoa hii picha bila ruhusa, inshallah tutasamba siku ya Kiyama atakuwa ameifanya dhulma. Mpaka tuwape idhni, pigeni simu, namba mnazo, mtaona namna ya kurekebesha tena kwa njia haki, ili msije mkadaiwa dhulma ambao hamtaifaa siku, haitawafaa siku ya Kiyama. Hadithi ya mwisho ambayo ninaisoma ni hadithi ya Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anaongea qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma minkum min ahadin yatawadda fayusbighu al-wudu'a thumma yaqul. Alafu anaongea Saidina Umar radhiyallahu anhu nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafungulia maongezi kama haya ya unabii. Anaongea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzoni anatuonesha kufungua udhu ni kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahi, na kumaliza udhu, kumalizia udhu wako ni kumbembeleza Allah mwingi wa huruma akubali udhu wako, na faida ikawa ameipanua sawa katika maombi. Madha yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna miongoni mwenu mmoja atakayethubutu kutawadha akatawadha kama alivyofunzwa udhu na Mtume, akimaliza kutawadha kisha anaelekea kibla, anayakariri haya maneno na nasaha za Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ninashuhudisha baada ya udhu wangu ya kuwa hakuna wengine mola nimetawadha ajili yake ila Allah wa pekee asiyekuwa na mshirika kamwe, na nasadikisha kuwa Muhammadi ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameongea haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Mtume anasema illa futihat lahu abwabul jannati thamania yadkhul min ayuha shaa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuona kiumbe chake kimekinaika na amri za Allah na mtume wake, alafu anasimama anambembeleza Allah, anaambia malaika, acheni milango ya pepo minane wazi, mja wangu sauti yake ingie ikwame katika mlango wote ule ambao utakuwa umeridhiana na hiyo sauti ya huyo mja wangu. Hii hadithi rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi, inasomekana katika kitabu cha Ahmad babu ludhuu, katika kitabu cha Muslim na katika kitabu cha Abu Daud na katika kitabu cha Tirmidhi. Tuwaoneshe sasa katika vitendo ni vipi mtu ataambatanisha hizo namna nne za kutawadha katika vitendo. Sasa ndio inamfate, muangalie kila kipengeli namna kinavyoendelea kwa picha na vitendo na aya na hadithi, ili tuweze kuwa sawa. Wabilahi.
Ndio ninamalizia hapa nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kufuzu katika maisha ya dunia na maisha ya kaburini mpaka maisha ya akhera, tutakapofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tusi wenye mfadhaiko na kupatwa na haya na kuadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati tumenasiika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe na huruma na wazazi wetu, awe na huruma na sisi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awapendekeze kwa huruma wake baraka nyingi hawa maswahaba ambao wamechukua kwa Mtume, wakarithi kwa Mtume, wakatuletea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mtume wake tumeyapokea na tumeafikishiwa. Allah amrizie zaidi ya dua zetu na amfunulie zaidi ya maombi yetu, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipaji kama hiki ambacho amekiacha huru kwa wale ambao watategemea uchamungu kwake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jamarhuma waja tafarrukana min ba'di tafarruka masuma rabbana wala taj'al fina wala mana shaqiyan wala mahrum wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah tamam al kamal wallahu a'lam bima naqulu wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.